Mziki kwa kawaida ni sabuni ya roho, na katika sehemu ya kuabudu ni njia moja ya kusali. Nimekuandalia makala murwa kabisa kuhusiana na ala za mziki na wale ambao wanahusika katika sehemu ya kucheza mziki. Hapo awali nilipata nafasi ya kumhoji ndugu mmoja ambaye ana ushupavu na uzoefu wa kucheza organ. Hiyo ni kwa lugha ya Kimombo, yani kinanda. Hebu tumsikilize alikuwa na yapi ya kutueleza. Naam, ndugu, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani, angalau watazamaji waweze kutambua.
Majina naitwa ndugu Alfred Nyamweya Mokong toka jimbo la Kisii, parokia yangu ya Nyabururu Parish, na kigango ni St. Catherine Iranda. Ni ndugu Mkapuchini, nimekaa maisha katika miaka 7 sasa, na ninasoma huko falsafa kule Lusaka, niko naelekea mwaka wa 3.
Ni nini kilichokuchochea, nini kilichokufanya ukahisi kwamba ungependa kucheza ala hii ya muziki, hiki kinanda?
Nilipokuwa hata kabla sijaingia shirikani, nilikuwa natamani sana kuingia katika muziki. Kuna kazini yangu anaitwa Alex, nilimwambia nifundishe kucheza kinanda, akanifundisha kidogo, lakini na mimi nilikuwa nataka nifurahie kweli kucheza kinanda kabisa na katika muziki. Sasa nilipojiunga na ndugu wadogo wa Kapuchini kule Mpeketoni, enyewe hatukuwa na mtu wa kucheza kinanda, so ikabidi na mimi nikajitahidi nikaingia katika kujifundisha muziki huu.
Wewe unajihisi vipi kila mara unapocheza kinanda hiki? Wewe unajihisi vipi katika moyo wako na wakati unapeana huduma kwa watu?
Katika kucheza muziki kweli, kwa kweli venye Mtakatifu Agostino anaposema kuimba vizuri ni kusali mara mbili. Enyewe kweli kuimba vizuri ni kusali mara mbili. Na ninapocheza hiyo kinanda kweli ninacheza kwa sio naonyesha ulimwengu, lakini na msifu Mungu ambaye amenipa uhai wa bure. Ndio maana nikicheza sasa nasikia niko na furaha.
Ili mtu aweze kujua kucheza kinanda kama hiki, inahitajika awe amepitia katika shule ya mafunzo ama taasisi ya mziki ile ambayo inafunza mtu mambo na mziki, ama mtu yeyote tu ambaye ana haja na nia ya kujua mziki anaweza akajifunza tu na akajua.
Hiyo nayo huwezi kufahamu, lazima upitie basic notes ndio ndiposa uweze kuwa na huo ufahamu. Lakini huwezi kukalala tu useme mtu akuja kuambia G clef ni nini, F clef ni nini au chochote. So lazima urudi darasani kidogo angalau upate the basic concepts about music.
Ushauri upi ambao unaweza ukawapatia vijana ambao wana nia, wanahisi wana talanta ya muziki na wangependa kujua kuvitumia hivi vyombo vya muziki?
Yeyote ako na uwezo wa kucheza hiki chombo kwa sababu what it deserves is only the art, attitude. Ni kwa nini nataka hiki nicheze hiki kitu, na lazima ujitolee. So you have to offer your sacrifice. It's a sacrifice for you in order to understand it.
Wewe ni mwanamuziki, hivi una wimbo wote ambao umeutunga ambao kwa kucheza kinanda umesema una uzoefu wa miaka 7 hivi, una wimbo wote ambao umeutunga ambao unaweza ukawaimbia watazamaji angalau kwa kiduchu tu waweze kusikiliza wimbo wako?
Kuna uwezo wa kutunga nyimbo zako. Kama mimi nimetunga nyimbo nyingi sana, na hivi karibuni zitaingia kwa system na zitarekodiwa.
Utukufu juu mbinguni na amani kote duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya utukufu milele na milele. Amina. Wimbo kama huo ni wimbo wa utukufu ule ambao tunaimba Gloria in the other ways. Ni wimbo wa kusifu Mungu, ni wimbo tunaimba utukufu juu mbinguni na amani kote duniani. Ule kwa sababu tunaposema kuimba vizuri ni kusali mara mbili, unapotunga wimbo sio eti watu waufurahie, lakini unaweza kuwa na message ambayo inaweza ikawa change wa Kristo. Ndio. Sasa ningependa kuambia ndugu zangu, hata wale ambao wanataka kujifunza katika kucheza kinanda ama organ, wasikufe moyo, ni kujikaza. Na venye nilisema hii kitu it's a service, we are just using it in order to preach for those who are, kupitia kwa nyimbo tunahubiri. Pia wale ndugu ambao wanataka kujifunza hiki kitu ni vizuri kujitolea kabisa, and you have to sacrifice for your time in order to participate on this.
Bila shaka umeweza kufahamu jambo moja ama lingine kuhusiana na mambo na muziki, ala za muziki, haswa kabisa hii ala ambayo tunaita organ, chombo ambacho kinatumika na wanamuziki kuleta utamu na ladha fulani katika muziki. Hadi wakati mwingine, mimi wako Allan Andiva.